Yo, Kabonge.
Yo Bashiru, nakubali. Naona muda umeuzingatia leo.
So wajua bro, hapa sheria rafiki yangu, time is money.
Ushasema. Naona siku hizi kazi yako unaifanya kwa umakini sana. Jana nimeenda nikachukua kibunda, nimefurahi sana.
Usiwaze ndugu yangu, utafurahi. Bado hata hujafurahi, utafurahi na utafurahi zaidi ndugu yangu.
Bashiru, wewe ndo utafurahi zaidi. Usiufungulie hapa huu mzigo. Huu mzigo kaufungulie nyumbani na usipitie popote. Punguza hodo hodo.
Sheria ndugu yangu, aminia. Siwaze ndugu yangu Kabonge, siwezi kuangusha sukari yangu.
Mbona ofisi imeamua kunihamisha ilhali bado naendelea na uchunguzi wangu?
Kabonge, kusema ni mimi nikupatie majibu ya swali lako nitakuwa na kudanganya, kwa sababu hata mimi mwenyewe sijui kwa nini ofisi imeamua kunileta kijijini kwangu kufanya uchunguzi kwenye kijiji changu nilikozaliwa mimi. Mpaka sasa hii yani sijui kwa nini.
Kweli, lakini ndo system hiyo. Sasa tutakachofanya ni twende hivi maskani yangu ni kukabidhi faili hizo za uchunguzi, uendelee na uchunguzi huo.
Haina shida. Labda sijui tunaenda na vipi, labda maanake tuko hapa mahali sijui ni huku ama huku.
Sasa twende hivi, njia ndo hii.
Huku huku. Ah, sawa, haina shida.
Ongoza.
Samahani, nilikuwa maliwatoni kidogo najisaidia.
Mwenye boma mnemkuta labda?
Hapana, hujamkuta, ila aliniachia maagizo, aliniambia ukija nikuambie kwamba ameenda unyagoni.
Ah, sawa kabisa. Sawa kijana, kama alikuachia maagizo nashukuru. Ndo maana babako basi anapigana usome kijana. Kaza buti, si unajua wewe ndo mtoto pekee wa kiume katika familia yako bwana. Yani wewe ndo kama kichwa vile yani. Sasa wewe bwana ng'ang'ana, ng'ang'ana, maisha yenyewe magumu haya. Sasa akija mzee naomba umwambie nilifika tafadhali.
Haina shida, salamu zimefika.
Ah, sawa sawa sawa. Nashukuru kijana.
Sikia, inabidi ubadilishe plan zako, maana muda wote kuanzia sasa naondoka kijijini mwenu.
Semaje dogo? Yaani ina maana kwamba wewe ni wahamisho dogo, ama maanishaje? Sijakuelewa hapo.
Jibu unalo, hivyo basi panga kadi zako upya.
Dogo wangu, hii naona ishakuwa jao tena. Manake da, sasa huyu askari kidole mpya anayekuja wewe na yeye vipi? Hamna mshirikiano mmoja at least hapo, at least nikapata namba zake ndugu yangu nikamtia mfukoni. Si wajua mikato ndugu yangu.
Naelewa. Mimi cha kukusaidia labda nikupe namba zake, lakini usinitaje katika stori zenu.
Ah, kuhusu kukutaja ndugu yangu ondoa shaka. Siwezi hata kukutaja jina lako. Lakini huyo mimi nina imani naweza kumudu rafiki yangu.
Sawa ndugu yangu, nadhani hapo shwari,
Hapo shwari ndugu yangu.
hakuna jambo lolote lingine.
Hakuna jambo lolote ndugu yangu. Asante sana rafiki yangu.
Inshallah.